Asikia tu msikilizaji jamani. Anaitwa Iani featuring Mwana. Sikia tu. Ooh, ya, ai, jamani. Inaitwa Magix Entertainment ikiwa ni jamani.
La la la, ako kapeng ka area.
Yaani sijui unapendaga gani katikati ya hii na hiyo ngoma nayo ni kali jamani msikilizaji, unasikia tu. Yaani bad boy kijana wa Ingo. Woo! Asikia tu. Ai.
Wine and cut nishikishe
Hii inaitwa Magix Entertainment ikiwa ni msikilizaji. Boy kijana wa Ingo. Napenda kiugu na makombero. Asikia tu. Sikia tu. Sikia tu. Ooh, ya, ya.
ufade.
Ndio msikilizaji, ndio nilikuwa nataka leo ndani ya vibe yetu ya Magix Entertainment msikilizaji. Today we are diving into something that almost affects every relationship msikilizaji. Our topic of today, peer pressure in relationship msikilizaji. Ngoma ikiendelea kufyeka anga ya Nibs FM Magix Entertainment of course ikiwa hewani msikilizaji. Ndio nilikuwa nataka tuangalie, yani we are diving into something that almost affects every relationship of today msikilizaji. Inaitwa peer pressure msikilizaji. Na ukiangalia peer pressure inakuanga there are two types of peer pressure. Utapata pale hivyo kuna negative and positive peer pressure msikilizaji. Sijui kama msikilizaji ushajipata kwa situation zingine, maybe you are dating because everyone is dating msikilizaji. Unapata pale hivyo wengine they are staying in a toxic relationship msikilizaji. You find yourself spending more than beyond msikilizaji. Imagine uko pale hivyo umeingia kwa mahusiano lakini juu ya peer pressure pale hivyo you are not buying yourself a new phone. Yaani ujibai simu mpya, uko pale hivyo ujinunulie nguo mpya kisa na maana juu ya yani your toxic relationship pale hivyo, ama unafanya hivyo juu ya peer pressure msikilizaji. Je, msikilizaji kama ushajipata kwa yani you are in a relationship because everyone is dating msikilizaji. Na kama ushajaribu manze, hey, tuambie experience ilikuwaje, maana in our today's to vibe. And ulikuwa unataka tuangalie peer pressure how it affects the relationship of today msikilizaji. Maana in this world utapata pale hivyo kila mtu ako na shida zake. Utapata pale hivyo kuna wengine wanakuinfluencer. Utapata pale hivyo kuna ile negative peer pressure na kuna positive peer pressure msikilizaji. Of course positive peer pressure ni ile ambayo iko na yani manufaa yake ni muhimu sana, ina add value in this life. Yani maybe msikilizaji unaweza kuwa na marafiki wako pale ya sasa, tuseme tu kwa campus uko pale hivyo umetulia. Unaweza hata kuna wale mabeshte wanakupea peer pressure ya kusoma, maybe msikilizaji wanakufanya ukuwe ile motivated sana pale hivyo. Lakini kuna wengine wanakuanga na ile negative peer pressure msikilizaji. Yaani uko pale hivyo wanakuambia jamani, wewe ukikosa kufanya hivi wewe ni mwanamke jamani. Je, msikilizaji kama ushajipata kwa hii situation ambayo unapatanga peer pressure inakudrain ama ndio inakuforce uingie kwa vitu zingine tu, maybe tu mahusiano ama ufanye vitu zingine deadly deadly msikilizaji. Sikia tu. Magix Entertainment ikiwa hewani msikilizaji. It is all about pure niceness, pure vibe msikilizaji. Ai, ndio maana msikilizaji nakwambianga in this life you have nothing to prove to them, just be yourself msikilizaji. Asikia tu. Yaani imagine umeingia kwa mahusiano lakini haujibai simu mpya, hata haukuli vizuri juu ya peer pressure. Umetulia tu alafu manzi yako anaanza kukuambia anataka iPhone 16 bwana, wewe unatumia Alcatel jamani. Hiyo ni kukua failure msikilizaji. Yaani unapata pale hivyo unataka kuingia kwa mahusiano juu mabeste zako wote unaona wameingia kwenye mahusiano msikilizaji. Yaani watu wengine wanapeanga watu pressure, wanakaa ni kama tulikuja huku duniani kuota jua jamani msikilizaji. Sikia tu. Yaani utasikia tu mwanaume, yani utasikia tu akikwambia yani wewe unakaa single room na wewe si mende jamani. Yaani utafika pale hivyo weekend imefika lakini utasikia wakikwambia unakaa kwa nyumba kwani wewe ni mende msikilizaji. Pia pressure msikilizaji. Yaani kama kuna kitu wanga inaweza fanya mtu aathirike vibaya sana ni msikilizaji, ni historia kuwa pia pressure, manake unapata pale hivyo inakusukuma ufanye vitu zingine deadly deadly. Yaani unaweza jipata pia bado una pressure wazazi, maybe uko pale hivyo campus unasikia hali si hali, nao mabesha wanakupea pia pressure pale hivyo, wanakufanya ukae jamani. Yaani wanakufanya ukae ni kama wewe ndio ulifanyanga mistake msikilizaji. Utapata pale hivyo kila mtu tuseme tu umeingia kwa mahusiano lakini manzi yako anataka vitu mpya kila siku. Yaani utapata pale hivyo anataka umfanyie vitu deadly deadly, anataka chips na wewe unakula ugali kila siku jamani msikilizaji. Na unakuwa unaulizana hivi msikilizaji, yani hali inakuangaje ama je, ushi experience hii peer pressure ama ukafanya vitu juu ya peer pressure? Maana utapatanga pale hivyo kuna wale yani kuna pale hivyo watu wanaitisha vitu mpya kila siku. Utapata pale hivyo wengine wanapost their girlfriend ama their boyfriend pale hivyo kila siku. Na by the way kuna mtu aliniambia Vinny, ambia watu ukiingia leo studio, ambia wale watu wenye wanashikana mikono kwa barabara waache hiyo puzi, tunataka kuharakisha tufike kazini jamani. Na huku nje mko na ubaya bwana. By the way msikilizaji, ikiwa ni peer pressure our main topic of discussion today msikilizaji.
And our prompt, have you ever forced yourself to do something in a relationship because of pressure from the society and your friends, msikilizaji? Au tubonge au to vibe today, msikilizaji. Have you ever found yourself doing something in a relationship or maybe in part of your life because everyone is doing it, ama out of peer pressure from the society ama any friends in your life circle today, msikilizaji? Unapata pale hivyo kuna wengine yani positive peer pressure, utapata pale hivyo kuna wengine wanakuambia ukuwe loyal kwake, yani unakuwa respectful kwake pale hivyo, msikilizaji. Alafu unapata pale hivyo friends encouraging you to love her, msikilizaji. Nayo ukiangalia upande mwingine wa toxic peer pressure, msikilizaji, utapata pale hivyo yani kuna wengine wana force mapenzi pale hivyo, of course juu ya peer pressure wanataka kupeleka wasichana kuiva na wenyewe hawajaiva jamani. Sikia tu. Yani unapata pale hivyo kuna wengine pale hivyo yani kuna zingine toxic behavior pale hivyo, maybe pale hivyo yani unapigwa pale hivyo unakuwa manhandled, msikilizaji. Why, unapata pale hivyo kuna wengine wako materialistic, lakini juu ya peer pressure hutaki kutoka pale ndio usionekane mbaya. Failure, msikilizaji. Yani unapata pale hivyo real love, eh? It is not about proving the ama it, true love is not about proving to us through social media. Just be yourself, msikilizaji. Build your relationship, not showing off the, yani unapatanga pale hivyo tuseme hao watu wenye wako kwa limelight, tuseme tu content creator wenye of course wanaletanga peer pressure. Unapatanga pale hivyo yani wanatuonyesha ile positive side na wanatuonyesha ile negative side, watuonyeshe kwa ground venye mambo inakuanga, msikilizaji. Yaani unapata pale hivyo kuna marafiki wenye wanga yani they are forcing you to taste alcohol manake due to peer pressure, msikilizaji. Unapata pale hivyo kila mtu anakuambia wewe onje tu, wewe unakosa kuonja aje jamani? Wewe ni mtu wa aina gani? Yani msikilizaji, unajua wanasemanga allow a bro to advise you but don't allow a bro to make decision for you, msikilizaji. If you yani every friend should respect your choice, msikilizaji. Don't allow your friends to make your decision for you, msikilizaji. Tukiendelea kunyonya burudani hiyo design manze, mpango hewani ukiwa ni Magix Entertainment. Yani kusema tu hapana haimaanishi wewe utakuwa mwanamke, msikilizaji. Yani kusema tu no kwa vitu zingine, tuseme you are not comfortable with alcohol ama any peer pressure ama vitu zenye unaambiwa na marafiki zako, maybe usikae hapo juu unataka kuwafurahisha jamani. Just be yourself, msikilizaji, do your best kila siku na mambo itakuwa ya kufana zaidi. Coming back in a few after hiyo ngoma ya Kifo cha Mende bana, yani featuring Mwana.
Na majirani